Vema, leo tunaanza safari hapa hadi kwenye Warumi sura ya 13 na tutapata kifungu cha maandiko ambacho kina utata sana na chenye utata leo kama ilivyokuwa kwa waamini huko nyuma katika siku za Paulo huko katika milki ya Kirumi. Hapa kuna swali. Je, waumini wanahusiana vipi na serikali yao? Je, tunaishije Injili kama raia wa nchi yetu, hasa ikiwa serikali inapinga, labda hata kutukandamiza? Sasa safari ya hekima inafuatiliwa leo na watu wanaoishi katika takriban nchi 150 duniani kote. Sasa sijui mamlaka zenu za serikali zilivyo hasa, lakini tukilitafsiri neno la Mungu kwa usahihi, tunaweza kulitumia kwa usahihi katika utamaduni wowote, katika nchi yoyote leo. Sasa tunapopitia kifungu hiki, kanuni tano zitajitokeza wazi katika somo letu, na hii hapa ndiyo kanuni ya kwanza. Kunyenyekea kwa mamlaka ya serikali ni amri kutoka kwa Mungu. Paulo anaandika hapa katika sura ya 13 sasa mstari wa kwanza, kila mtu na atii mamlaka zinazotawala. Kitenzi hiki kutii ni neno la kijeshi linalohusiana na kunyenyekea kwa afisa mwenye cheo kikubwa. Sasa kumbuka, hili ni suala la mamlaka, si la maadili. Kwa maneno mengine, askari wa cheo cha chini anaweza kuwa mtu bora kuliko afisa wake wa juu. Anaweza kuwa na tabia bora. Lakini Paulo hazungumzi hapa kuhusu tabia. Anazungumzia kuhusu mamlaka. Anasema tu kwamba afisa wa cheo cha chini anatakiwa kunyenyekea kwa mamlaka yake, kutii. Kwa hiyo kwa muumini kujibu mamlaka za kiraia kwa utiifu wa heshima ndilo jambo muhimu. Sasa kumbuka, mamlaka ya serikali iko chini ya mamlaka ya Mungu. Kwa hiyo kama serikali yako inakuamuru uvunje neno la Mungu, basi unaweza na kwa kweli lazima ukatae amri yao na umtii Mungu. Sasa hapa kuna kanuni ya pili. Serikali ya wanadamu ni uumbaji wa Mungu. Paulo hafichui tu wajibu wetu kwa serikali, bali asili ya serikali. Hebu turejee hapa kwenye aya ya kwanza. Ngoja nisome. Kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo yamewekwa na Mungu. Kwa maneno mengine, mamlaka ya serikali hatimaye yanatoka kwa Mungu. Kwa hiyo nyuma ya beji ya askari polisi au nyundo ya jaji au fimbo ya mfalme kuna mamlaka ya Mungu. Labda ndiyo maana tunasoma katika maandiko kwamba majaji waovu, viongozi wa serikali waovu, serikali fisadi ni chukizo maalum mbele za Mungu. Kwa nini? Kwa sababu wanakiuka kusudi lake aliloweka kwa kuwapa madaraka ili waongoze kwa haki na uadilifu. Na niambie, watasimama mbele za Mungu siku moja kujibu jinsi walivyotumia mamlaka waliopokea kutoka kwake. Hii pia ni faraja kwamba tunapoadhibiwa bila haki ni kwa ruhusa ya mbinguni tu, na kwa kweli huenda ni kwa sababu ambazo Mungu pekee anazijua. Sasa hapa kuna kanuni ya tatu. Kutotii mamlaka ya serikali kunaleta madhara kutoka kwa Mungu. Paulo anaandika hapa katika mstari wa pili, basi yeye awapingaye wenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu. Kwa maneno mengine, upinzani dhidi ya serikali ni upinzani kwa Mungu. Sasa tena tunahitaji kuwa makini hapa. Waumini wasiotii serikali yao wanapata hukumu ya serikali yao na Bwana kwa kuwa wamevunja amri yake ya kutii. Wakristo, kusema ukweli, wanapaswa kuwa raia wa mfano wanaoheshimu mamlaka ya kutawala. Lakini hili linahusiana na sheria na kanuni ambazo hazivunji amri za kibiblia.
Kwa mfano, kama kanisa la mahali linapuuza kanuni za ujenzi na za moto, basi serikali italiadhibu hilo kanisa na Mungu pia hataridhika na kanisa hilo. Lakini kama kanisa litaambiwa lisihubiri Injili au Wakristo wakaambiwa wasisome Biblia au wasisali, basi tutakataa kutii. Tutakuwa kama mitume walioambiwa waache kuhubiri kwa jina la Yesu Kristo huko nyuma katika Matendo sura ya 5, nao wakakataa. Waliasi. Kwa kweli walisema, imetupasa kumtii Mungu kuliko wanadamu. Sasa hapa kuna kanuni ya 4. Haki ya serikali nzuri hudhihirisha tabia ya Mungu. Paulo anaendelea hapa katika mstari wa 3. Anaandika, kwa maana watawala si hofu kwa matendo mema, bali kwa mabaya. Je, wataka usimwogope mwenye mamlaka? Fanya mema, nawe utapata sifa kutoka kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwa ajili ya mema yako. Lakini ukitenda mabaya, ogopa, maana hauchukui upanga bure. Kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu, mnyapara wa ghadhabu ya Mungu kwa yule atendaye mabaya. Kwa hiyo ni lazima kutii, si kwa sababu ya ghadhabu tu, bali pia kwa ajili ya dhamiri. Sasa neno mnyapara hapa katika mstari wa 4 linamaanisha mtu anayetoza adhabu. Kuna adhabu kwa kutenda mabaya. Hiyo ni moja ya madhumuni makuu ya Mungu kwa njia, kwa serikali kutekeleza haki, kubeba upanga katika jamii. Sasa kuwa makini. Serikali inaweza kutoa adhabu kwa wahalifu, inaweza kutekeleza sheria na hivyo kuzuia uovu. Lakini haiwezi kubadilisha mioyo ya watu wanaohusika. Kitu pekee kinachoweza kubadilisha moyo wa mhalifu, kitu pekee kinachoweza kubadilisha watu ni nguvu ya Mungu kupitia Injili, na hapo ndipo sisi tunaingia. Ndiyo maana kanisa linahitaji kushikilia jukumu lake kutoka kwa Bwana. Jukumu letu kwa njia sio kufanya watu wabaya wawe bora. Jukumu letu hata sio kufanya watu wasio na maadili wawe na maadili. Kwa nini? Naam, mtu mwenye maadili mema, mtu mwema asiye na Kristo amepotea na anaelekea hukumuni kama mtu mbaya. Dhamira yetu ni kufuata moyo. Na wacha nikuambie, wakati Yesu anabadilisha mioyo ya watu vizuri, wataathiri ulimwengu wao kama wanasheria wacha Mungu, wanasiasa wacha Mungu, walimu wacha Mungu, wauzaji, madaktari, makanika, wasanii, mama wa nyumbani, wanamuziki na kadhalika. Lakini hatimaye tukumbuke kwamba jukumu la kanisa si kuboresha mambo kwa muda mfupi. Ni mabadiliko ya milele. Sasa kuna kanuni moja zaidi inayopatikana hapa katika Warumi 13. Hii hapa, serikali inapaswa kupewa msaada wetu, na hiyo inamaanisha msaada wa kifedha, na ndiyo wapendwa, hiyo inamaanisha kulipa kodi. Paulo anaandika hapa kwenye mstari wa 6, kwa sababu hii ninyi pia mnalipa kodi, kwa maana watawala ni wahudumu wa Mungu wakishughulikia jambo hili. Niwaambie wapendwa, kila Mkristo aliyeishi katika karne ya kwanza hapa katika dola ya Kirumi walitaka kujua kutoka kwa Paulo jibu la swali hili, na sisi pia tunataka kulijua leo. Hili hapa, kwa kuwa uraia wetu tunavyojua kutoka kwenye maandiko sasa uko mbinguni. Je, tunapaswa kulipa kodi hapa duniani? Kwa kuwa mbingu ndiyo nchi yetu, je, tunapaswa kulipa kodi kwa nchi yetu ya nyumbani? Sasa neno ambalo Paulo anatumia hapa kwa ajili ya kodi linamaliza kabisa swali hilo. Ni neno faras, na lilikuwa linarejelea kodi za nyumba, ardhi, mali, hata kodi ya mapato. Paulo anafanya iwe wazi zaidi anapoandika katika mstari unaofuata kwamba tunapaswa kulipa. Hapa anaandika kodi kwa wale wanaostahili kodi, mapato kwa wale wanaostahili mapato.
Neno mapato, telos, ni neno linalorejelea ushuru au tozo au ada ya forodha inayolipwa kwa bidhaa zinazosafirishwa. Hivyo Paulo anarejelea hapa katika kifungu hiki aina yoyote ya kodi, kila aina ya kodi inayotozwa na serikali yetu. Sasa kwa watu wanaoishi katika nchi yangu leo, hii inajumuisha kodi ya mapato, kodi ya mauzo, kodi ya huduma, kodi ya mali, kodi ya faida ya mtaji, kodi ya urithi, ada za leseni za uwindaji na uvuvi, kodi za magari na kadhalika na kadhalika. Nikuambie, serikali ni hodari sana katika kutoza kodi. Huenda unajua ule msemo wa zamani kwamba kuna mambo mawili ya uhakika maishani, kifo na kodi. Mtu mmoja alisema, basi ningetamani vingekuja kwa mpangilio huo. Sikiliza, hakuna mtu anayependa kulipa kodi. Sasa Paulo hasemi tunapaswa kulipa kodi zetu kwa sababu tu tumelazimishwa, lakini kwa sababu Mungu anatutaka tulipe. Kwa kweli tunampendeza Mungu tunapolipa kodi zetu. Hebu wazia hilo. Kwa hakika mstari wa 7 unasema kwamba tunapaswa pia kumpa heshima istahilie kustahi, heshima inayostahili kupewa heshima. Basi bila shaka hilo linaanza kwa kumheshimu na kumstahi Mungu, lakini pia linajumuisha wazazi wetu, viongozi wa kanisa, viongozi wa kisiasa, wasimamizi, wakuu wa shule. Kila mtu aliye katika nafasi ya mamlaka juu yetu anapaswa kupata kiwango fulani cha heshima kwa nafasi yao. Na niambie wapendwa, kuwa na heshima, kulipa kodi zetu, hayo ni matendo na mitazamo ya kipekee. Hayo yanaonyesha ushuhuda wa kipekee wa Kikristo kwa dunia inayotuangalia. Justin Martyr, kiongozi wa kanisa aliyeishi katikati ya mnyanyaso mkubwa sana katika karne ya kwanza, aliwaandikia hivi viongozi wa kisiasa wa siku yake. Aliandika hivi: sisi kwa utayari zaidi kuliko watu wote twajitahidi kuwalipa kodi za watu wa kawaida na zisizo za kawaida. Kweli, wacha nikuambie, huo ni mtazamo sahihi. Hiyo ndiyo hatua sahihi. Hiyo ndiyo roho sahihi leo ambayo hatimaye itamheshimu Yesu Kristo katika nchi yoyote unayoishi leo. Naam, mpaka wakati ujao wapendwa, neema ya Bwana Yesu Kristo na upendo wa Mungu na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nanyi nyote. Amina.